Mmepigwa na butwa.
Bonanza hiyo.
Kazi yenu waandishi ni kwenda kuelimisha jamii. Pale ambapo mlipoona kuna watu wanatoka kwenda kuipotosha jamii, nyinyi mnaweka level. Watu wanadanganywa, Yanga amecheza mashindano yepi? Yale mashindano kama mashindano niliyofanya mimi 2005 Kisugu Cup, unaogopa mtito?
Eh?
Eti zao unastuka, unajui?
Tulikuwa na timu zaidi ya 5 wewe.
Aliposema labda mashindano sasa alizungumzia kwa sababu ameshiriki mashindano.
Tena mimi niliweka bonanza timu 40.
Sasa
Kisugu?
Kaizer Chiefs wameweka bonanza timu moja tu. Hivi leo Simba tunawalika watu tunakwenda kucheza Simba Day. Nyinyi waandishi mnaweza mkaitangazia jamii mkasema kwamba Simba ameandaa ligi. Nasema hivyo.
Hapana.
Ali ndio maana kaondoka. Amepotosha watu, wamepotoka, kalala mbele. Hakukuwa na mashindano kule South Africa.
Kwa ile kitaalamu tu
Na ndio maana jana watu waliofuatilia asilimia 99.9 Kaizer Chiefs kwa watangaza wachezaji wake wapya. Kweli sio kweli?
kweli.
Mashindano gani yalikuwepo kule? Toyota alimdhamini, aliwadhamini Kaizer Chiefs kuelekea kwenye bonanza lao. Kwa nini amwambie watu kwamba Yanga jana kacheza mechi ya bonanza?
Kwa hiyo kitaalamu tunawekaje? Wewe sasa tusaidie Kisugu, sisi waandishi, ili tutoke na hiyo kauli ya
Yanga jana kacheza bonanza, sio mashindano. Sema sasa. Ngoja wewe usiniite mimi namalizana na Isaya. Sema Yanga jana kacheza bonanza, sema.
Yanga jana kacheza bonanza kachukua na kikombe.
Mbona sauti inakuwa ndogo? Toa kama ya kwangu.
Yanga jana kacheza bonanza kachukua na kikombe.
Haya sasa nenda kaelimishe jamii yako. Nenda kaelimishe jamii yako. Isike.
Naam.
Mnyama kaua jana.
Sema kwa mbinde. Sema kwa mbinde.
First 11 walipewa vijana ambao mwalimu anakusudia hao ni kikosi cha pili. Goli la pili jana la kwenda kufunga Chasambi. Kwa miaka 20 Tanzania bado haijawahi kufungwa goli design hilo. Halijawahi kwa miaka 20. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijafungwa goli design hiyo. Sisi tuko pre-season. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu na imani leo vijana wanamaliza mechi nyingine, lakini kesho kutwa wataingia mjini ili kuhakikisha kwamba tarehe 3 tunakwenda kushiriki katika mashindano nani bonanza la nini la Simba Day. Mmesha maswali? Hamna.
Bana, mimi nataka kidogo tu utupe nini kilikupelekea ukiwa nyumbani kwako ukaposti video clip fupi, umekula msuli alafu una furaha sana na ukaenda mpaka kwenye kabati lako ukafanya vitu vingi, mara kitenge mara nini. Ulikuwa unataka kuleta ujumbe gani pale?
Isike na kufurahia sana ndugu yangu kwa sababu unaingia sana kwenye peji ya Mikoi Kisugu. Ni kweli. Ni kweli. Mimi ndo mtu wa kwanza baada ya zile jezi kuzinduliwa, mimi nikatoa kitenge. Leo natoa ofa, mwana Yanga yoyote aje uthibitisho kwamba Yanga wamezindua jezi zao. Aje.
Kwa jezi za nani zile?
Jezi ya Yanga ni kijani, jezi ya Yanga njano.
Hizo hapo zote ziko logo. Kitenge vile pale. Vile pale. Moja, mbili, Juma limevaa kitenge.
Kwa jezi za timu gani zile?
Kwa bado hawajazindua.
Jezi ile moja imefanana na Kaizer Chiefs.
Ya Kaizer Chiefs au?
Ore zawadi ya magoli.
Au ile jezi moja imefanana na timu moja inaitwa King Gold. King Gold ipo timu eh?
Ken Gold.
King Gold. Yanga wana asili yao. Isike waambie wanachama wa Yanga wakasome katiba ya Yanga ibara ya namba 8 inaelekeza rangi za Yanga.
Kivumbi.
Hawajui hawa. Kwa hiyo moja ya kuonyesha ile picha nilikuwa na wakebei kama watani kuona namna wametoka kwenye asili yao, sasa wamechukua mabatiki ya Mama Nasra wanawavaisha watu. Sasa hivi Isike, Vitenge ni dili Kariakoo, kaviamba vyote Ngoi.
Kwa hiyo ile sio jezi ya Yanga.
Sio.
Sio rangi ya Yanga.
Sio. Na kama mwana Yanga yuko anabisha aje hapa.
Kwa ule uzinduzi ni batili.
Hamna mwana Yanga hapa tetee.
Kwa ule
Utatetea kwa kweli, unatetea nini?
Dosa yuko wapi Dosa? Dosa njoo. Hapa inazungumzwa rangi tu. Jezi zinaonekana zile pale. Waje bwana hata hoja bwana. Wewe useme kweli sio kweli? Kuna 30,000 hapa.
Sisi kazi yetu. Dosa mimi kanituma.
Dosa?
Dosa mimi kanituma.
Dosa amekutuma.
Na moja ya Dosa kunituma anasema tunatolewa kwenye asili ya rangi yetu. Ah, basi sisemi.
Anaomba po. Karusha taulo.
Isike.
Naam.
Simba na Yanga ni watani. Watetezi wa Yanga kwenye jambo likiharibika ni sisi, kwa maana watani wao Simba Sports, na sisi Simba jambo letu likiharibika watetezi ni hawa kina Dosa, watu wa Yanga. Mimi nitawatetea Yanga wanaondolewa kwenye asili yao kuhusu jezi, na ndio maana wana Yanga hawabishi.
Na wewe alokutuma
Leo wana Yanga namwambia Ngoi wana akili timamu.
Na wewe alokutuma ni nani?
Nasema mwenyewe.
Sema. Sema.
Mwenyewe nasema.
Wewe mwenyewe tu. Hii ni kama ile Simba wametoa kwenye logo pale nguvu moja.
Nguvu moja sisi tumekwenda kwa sababu nia ya business. Tumekubaliana kwenye mkutano mkuu.
Hawa Yanga hajakubaliana hiyo. Dosa hamjakubaliana kuhusu jezi kubadilishwa rangi. Jezi ndizo sizo zile. Rangi ndio sio ile.
Jezi zile ni jezi za klabu ya Yanga. Sisi kama mashabiki na wanachama tumezikubali, tumezifurahia, na niwaambie tu waandishi wa habari, miongoni mwa jezi bora ambayo hazijawahi kutokea kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jezi za msimu huu. Jezi zilizonunuliwa na binadamu pekee anaitwa Sheria Ngoi. Tumezipenda sana, tumezifurahia sana. Hawa sisi tunawajua. Yaani Mungu alivyomtoa mwanaume akamweka Hawa alikuwa na maana. Na maana halisi ndio hiyo.
Kwa hiyo ile rangi za Yanga zile.
Zile rangi ni za Yanga. Rangi za Yanga.
Naomba picha, taratibu Dosa.
Ngoja, weka picha, weka picha.
Umeona hii picha?
Picha naiona.
Kisugu anaiona.
Picha. Sasa kabla ya kuangalia hii picha ndugu yangu Isaya.
Isike.
Isike.
Rangi za jezi.
Wewe rangi za Yanga unazijua?
Kwa mujibu wa Kisugu.
Wewe sio Kisugu, huu unamjua Memkwa. Wewe.
Njano, kijani
Njano na kijani.
Njano,
na nyeusi.
Kijani na nyeusi.
Njano, kijani na nyeusi. Kwenye hizi jezi ipo hamna? Wewe.
Hebu picha.
Wewe jibu. Wewe umeziona?
Mimi.
Zipo.
Eh?
Zipo.
Zipo.
Njano hamna?
Ipo. Na njano?
Nyeusi hamna.
Bwana njano nakataa wajumbe.
Njano hamna? Hamna.
Wajumbe nakataa njano hamna.
Sasa huyu nani?
Lakini nyeupe ipo.
Nyeupe ipo.
Imetoka wapi?
Nyeupe ni nakshi.
Njano hamna. Huu mwaka huu.
Alafu swala la jezi kuwa na rangi tofauti.
Hebu hizo picha zifungue. Fungue picha. Fungue picha.
Haya mambo yapo. Bahati nzuri Isaya Dede unafuatilia sana mpira.
Kwa siku mnaweza mkaweka nyekundu.
Ngoja. Wewe si umeniuliza? Ngoja nikujibu.
Siku mnaweza mkaweka nakshi nyekundu.
Asili ya Manchester United ni rangi gani?
Nyekundu na nyeusi.
Nyekundu na nyeupe.
Eh? Nyekundu Asili ya Manchester United rangi gani?
Na nyeupe. Nyekundu na nyeupe.
Msimu huu Manchester rangi walizozindua umeziona? Nenda kafuatilie. Tuondoeni huko kwenye hizi propaganda. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Mimi nilijua kupitia hivi vyombo vya habari mtatueleza maendeleo ya klabu ya Yanga, mtatuendelea namna mafanikio tuliyopata nchini South Africa.
Maendeleo ambayo Young Africans jana mmeshinda mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs goli 4-0. Lakini Kisugu anasema ule ulikuwa ni mchezo wa hisani tunaweza kusema, ambao Kaizer Chiefs